Haleluya. Naamini kabisa wote tuna afya njema, na nimekuwa nikitafakari kwenye kipindi ambacho tunakipitia. Kipindi ambacho tunakipitia ni kipindi ambacho kila mtu asingependa kukipitia. Haleluya. Lakini ni kipindi cha muhimu sana kwenye maisha. Amen. Kipindi ambacho kinawainua mashujaa. Kipindi ambacho kitawafundisha watu kupigana vita. Kwa hiyo nataka leo niongee na wewe jambo ambalo pengine umeshawahi kulisikia na wengine utalisikia kwa mara ya kwanza. Hebu andika somo letu linaitwa Njia ya Kuiendea Ndoto Yangu. Kuna wakati mwingine ukifanikiwa kufanya jambo au kufika mahali, unamshukuru Mungu kwa sababu ya mafanikio hayo madogo uliyoyapata. Siku ya leo kwangu vile vile ninamshukuru Mungu sana kunipa nafasi ya kuwepo hapa, kwa sababu mambo mengine yanaendelea katika nchi, mambo mengine yanaendelea kule makao makuu, na mimi nilitakiwa kubaki kule niwepo, lakini namshukuru Mungu amenipa neema niwe pamoja na wewe. Maaskofu wenzangu wote wako Dar es Salaam pamoja na wachungaji viongozi wao wote wote kabisa, nchi nzima wako kule. Kwa nini? Kwa sababu makanisa yetu yote yamefungwa, makanisa yote nchi nzima, kuanzia kwenye kanisa la kata mpaka kanisa la makao makuu, yote yamefungwa, yote kabisa. Kwa hiyo hata kama tungekuwa tumejenga kanisa kubwa, kwa sababu makao makuu pale kuna gorofa na kwenyewe kumefungwa, watu hawawezi kwenda mle ndani. Badala yake tunaenda kuabudu kwenye kanisa lingine dogo ambalo hata halijajengwa, ni mtu amesimamisha nguzo, akaweka nguzo pale, akaweka paa, anaanza. Lakini sisi tuna gorofa pale. Majeshi majeshi. Na tukienda kuabudu kule, polisi wanatufuata humo, wanatupiga mabomu. Unajiuliza ni nini hiki? Njia ya kuelekea kwenye ndoto. Haleluya. Sisi tuko kwenye kichumba kidogo hiki kwa sababu hatuna kanisa. Tunalo. Tena sio mahala pa kupanga. Tumejenga kwenye kiwanja chetu tulichokinunua wenyewe. Lakini hatuwezi kuabudia pale. Sababu ni nini? Njia ya kuelekea kwenye ndoto. Haleluya. Haleluya. Nataka mimi na wewe kwa dakika chache sana, kwa dakika chache sana. Sababu ninajua wengine mtaanza kuwa mnasikia joto na nini kwa sababu hatujazoea namna hii. Lakini yumkini hii ndio njia ya kuelekea kwenye ndoto yetu. Haleluya. Mtu yeyote atakayenisikiliza leo, wewe na mwingine ambaye atakuwa ananiangalia, ajue ya kwamba wakati unapokwenda kwenye ndoto yako, huwa kuna njia ambayo unaipita, wakati mwingine hutaipenda hiyo njia. Haleluya. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 37. Mwangalie mwenzako, mwambie njia ya kuelekea kwenye ndoto yako. Naanzia ule mstari wa kwanza, alafu nitasoma mpaka pale nitakapoishia. Ninaomba tu unifuate kwa makini na kusikiliza kwa bidii, alafu unipe ushirikiano. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake na katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Cha kwanza tunamwona Yusufu ambaye amezaliwa kama watoto wengine tu, lakini anaishi na watoto wa, kama ni leo tungesema watoto wa mama wa kambo, na mama wenyewe wako wawili. Majeshi majeshi. Kwa Biblia inaanza mapema tu ya kwamba huyu jamaa alikuwa anaishi na watoto wa mama wengine, wawili.
Kwa hiyo kimsingi, ukiwa unaishi na watu ambao sio ndugu zako wa kuzaliwa nao wa tumbo moja, kuna kama teso fulani utakapata. Sisi wote tumepita kwenye maisha, tumeishi sehemu mbalimbali, tulishawahi kuishi na watoto wa wajomba, watoto wa shangazi, watoto wa mama mkubwa, na wengine tumeishi na mama wa kambo. Majeshi majeshi. Kwa hiyo Biblia inasema hawa vijana wengine watoto wa Zilpa na Bilha wakawa wanafanya mambo mabaya, lakini Yusufu kwa sababu hayuko kama wao, akawa analeta taarifa zao mbaya. Kwa kitendo kile, mstari wa 3 Biblia inasema basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa hiyo baba alipokuwa anazidi kumpenda Yusufu, ndugu zake wanaongeza chuki. Kwa kumbe kuna wakati ni lazima kwenye maisha ukiwa unapita kwenye machungu sana, ujue ya kwamba kwenye machungu hayo kuna kautamu fulani kapo. Kwenye chuki kubwa kabisa ambayo utakuwa unapitia, ni lazima ujue kwamba kuna mtu mwingine ambaye anakupenda, na yumkini sema ile chuki inasababishwa na upendo unaopata kutokea mahali. Haleluya. Lakini iko hivi, hata kama watu wote wanakuchukia, kama Mungu amekupangia jambo, hilo jambo lazima litatokea tu. Hakuna mtu anaweza akamchukia mtu duniani akabadilisha hatima yake. Haiwezekani duniani wakawa watu wote wanakuchukia, hakuna. Majeshi majeshi. Na bahati mbaya au bahati nzuri, ambaye anakupenda inawezekana ndiye anayejalisha. Who loves you is who that matters in your life. Ya kwamba watu wengine wanaweza wakakuchukia, lakini hawana chochote cha kufanya na wewe. Ndugu zake huyu wanamchukia kwa sababu the person that matters, kwa sababu mtu yule wa muhimu anampenda. Ninaomba Mungu akuinulie watu wa muhimu watakao yashikilia maisha yako kwa jina la Yesu. Anasema baba yake akamnunulia kanzu nzuri. Kwa hiyo anaanza kutofautishwa kwa mavazi, anaanza kutofautishwa kwa tabia. Hapo hana ndoto yoyote, anaonekana mtoto tu wa familia, anaonekana kijana tu. Kama ingekuwa ni leo, ingekuwa ni kijana tu kwenye huduma, kijana tu ambaye hata kama ni kanisani hana maana sana, haeleweki na watu wengi. Lakini kumbe kuna jambo ambalo Mungu amemwandalia, na tunaanza kuona mapema ya kwamba kumbe ukiona wanakuchukia sana, ujue wewe ndio umeandaliwa kwa ajili yao. Haleluya. Yaani unapoona chuki, vurugu, wanakupinga, usianze kuogopa na kukimbia. Ni lazima uangalie upande mwingine. Je, ni kwa nini chuki hizi? Je, kuna kitu gani kinakuja? Tuendelee tena kidogo Ya kwamba kwenye kila chuki ina sababu yake. Kila chuki unayoiona kuna wanaokuchukia, kuna mmoja anayekupenda. Kuna sababu inayosababisha hao wakuchukie. Binadamu yoyote yule ameumbwa kwa namna ya roho, ya kwamba mwanadamu ni roho, anaishi ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili, na muunganiko wa nyumba na roho unatengeneza nafsi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mwanadamu yoyote yule ana uwezo wa kupasivu vitu ambavyo vinatokea rohoni. Haleluya. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba huyu Yusufu sio kwamba wanamchukia tu kwa sababu ni kijana msemaji msemaji. Ni kwamba kile kinachoendelea rohoni kinatuma ujumbe mapema Ya kwamba kuna jambo linakwenda kutokea. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anakupinga, anakuchukia, yaani hata sio ndugu yako, au pengine ni ndugu wa karibu, anakupinga, mgomvi, ana ukorofi mwingi. Unawaza kwa nini? Kwa sababu kuna hiyo namna ya rohoni ambayo watu wanaweza wakaconnect na wasielewane. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Haleluya! Ile chuki inatengenezwa wakati mwingine sio kwa bahati mbaya, inatengenezwa na Mungu ili ikiwa imetosha, baadaye impeleke kwenye hatima yake, baadaye ije ikamilishe na kuitimiliza hiyo ndoto. Mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiona. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Haya, mtu yoyote asingependa hii ndoto ya kwamba wewe dogo umeanza kuwa unaota au unajiotesha ndoto. Kwa kuna mtu anajiotesha ndoto? Majeshi, majeshi. Jamani, hivi kuna mtu alishawahi kulala akasema, leo nataka nikilala niote ndoto ninapaa hivi juu? Kuna mtu waga anawaza hivyo, lakini akawaza, ndoto ya kwanza aliyoiota huyu dogo ni ya kuinamiwa. Majeshi, majeshi. Yaani ukishaota ndoto kama ile unawaza, wow, jamani, ndugu zangu wote wananiinamia. Sasa unaanza kujiuliza how, yaani kivipi? Yani wengine wakubwa, kumbuka Yusufu yaani ni mdogo kabisa, mtoto wa uzeeni wa Yakobo, lakini ndoto yake ya kwanza kabisa aliyoiota anainamiwa. Je, ni kweli atainamiwa? Hebu muulize mwenzako, kweli watakuinamia wewe? Muulize, kweli watakuheshimu wewe? Mwangalie usoni, muulize, kweli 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 watakufuata wewe? Mwangalie usoni, muulize, kweli watakufuata wewe? Unaona, eh? Yaani ni jambo ambalo halieleweki, linaonekana ya kwamba haliwezekani, lakini bahati mbaya ndio ndoto yake ya kwanza. Na alipoota hiyo ndoto, anaoenda kuwaeleza ni kana kwamba mwanze kuniinamia. Yumkini aliwaza ya kwamba hii ndoto itaanza immediately akiwa hapo nyumbani, waanze kumuinamia. Mwambie mwenzako kuna njia ya kuelekea kwenye ndoto. Hapo mwambie kwa bahati mbaya hawatakuinamia mapema. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ameshaota, kwa hiyo hiyo ipo. Na tulishajifunza, baba yetu alishatufundisha ya kwamba ndoto ni bayana. Ukiisha kuiota tu, ukiisha kuliona kwenye ndoto, ujue lipo. Kwa sababu ndoto ni taarifa za kutoka kwenye ulimwengu wa roho, aidha nzuri au za mambo aidha mazuri yatakayotokea au mabaya yatakayotokea. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, ukiota ndoto ina maana Mungu anakupa taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, ili kama uliona ni mbaya uibatilishe, na kama ni nzuri uiharakishe, uite ije haraka. Lakini wakati huu Yusufu anaota hizi ndoto, haelewi haya mambo kama ya kwetu. Si tumejifunza kwa Yusufu ya kwamba ukiota ndoto na usipoifanyia chochote kile itatokea, lakini inaweza ikachelewa. Haleluya. Tuendelee tena kidogo. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Je, kweli wewe utatumiliki sisi? Je, kweli ninyi mtatumiliki sisi? Sikiza nikwambie, hakuna mtu ambaye anachagua ndoto ya kuiota. Haleluya. Kama hauwezi kuchagua ndoto ya kuiota, ina maana nikiota nimekumiliki.
Ina maana kuna namna ambavyo nitakumiliki tu, kwa sababu sichagui. Hapo kumbuka, Yusufu bado ni mtoto mdogo. Anasema ana miaka mingapi? 17 wakati anaota hii ndoto. Lakini kaka zake akina Ruben wenyewe wakubwa. Haleluya. Akina Ruben ni watu wazima, watu wakubwa tu. Lakini yeye bado mdogo, kijana wa miaka 17. Anaota ndoto, wenzake wanawaza, wewe dogo, kwamba unawaza kuna siku utatutawala sisi. Mwangalie mwenzako, mwambie nikipewa ndoto ya kutawala nitatawala hivyo hivyo. Na kwenye ndoto uwaga hakuna cha kusema eti ana uwezo wa kutawala. Hakuna, hakunaga shule ya kutimiliza ndoto ya mtu. Huwa tu kuna njia ambayo ukipita kwenye hiyo njia inakufundisha na inakupeleka automatically kwenye hiyo ndoto kutokea. Haleluya. Hauwezi ukaenda darasani ukasema nifundisheni eti niliota nimewamiliki ndugu zangu, nifundisheni namna ya kumiliki. There's nothing like that. Hamna. Ila kuna njia ya kuelekea kwenye ndoto. Haleluya. Na njia hiyo yenyewe tu ni shule. Na njia hiyo inakwenda hatua kwa hatua. Na ukiwa na ndoto, lazima hiyo ndoto itatokea. Ukikwepa ile njia utachelewa. Njia ya kuelekea kwenye ndoto yangu. Haleluya. Endelee nisome tena kidogo au niishie hapo? Endelee. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Ah, we mwota ndoto, mbona ndoto zako ni hizo hizo tu za kuinamiwa? Why? Why? Ndugu zangu, mimi sileti hizi ndoto. I don't call them from anywhere. Mimi nataka nikwambie, unatosha tu kama mtu wa Mungu. Unaweza ukaomba, Baba, naomba usiku wa leo nikilala niote ndoto nzuri. Lakini kama kuna jambo baya linalokuja, itakuja hiyo hiyo mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ndoto ni taarifa za rohoni. Hauwezi ukalazimisha uote nzuri wakati kuna ajali ambayo imepangwa na adui kesho. Yaani uanze kuota kwamba ni mfalme wakati adui amekupangia bajaji kugonge kesho ufe. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya atakuletea ndoto kwanza kuhusu hatari ile ambayo iko mbele yako. Ukiivunja hiyo hatari, ndio ndoto ya kifalme itakuja. Haleluya. Unless hiyo kugongwa na yenyewe ni njia ya kuelekea kwenye ile ndoto, kwa sababu kwenye ndoto, wakati unaelekea kwenye ndoto yako, kuna vitu hutaambiwa. Kuna vitu hutaambiwa kwa sababu ukiambiwa utaachana na hiyo ndoto. Kwa hiyo Yusufu ameota. This time mwanzo ilikuwa ni ndugu zake wamekuja kwanza, wakainama wote 11. Safari hii na baba na mama na ndugu zake wote. What an arrogant dream. Toto imejaa kiburi. Ukieleza mtu yoyote, hasa kama ni baba yako, atakukasirikia. Akawaambia baba yake na ndugu zake, huyu jamaa ajuagi kutunza ndoto zake. Mwambie wenzako, usieleze kila mtu ndoto zako, watakukatisha tamaa. Ingawa wakati mwingine kuwaeleza ni vizuri ili ujue wanavyowaza, ila watakukatisha tamaa. Kama hauna moyo mgumu, usiwaeleze. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Majeshi, majeshi. Kumbe watu mbalimbali ukiwaeleza ndoto yako huwa wanapata tafsiri automatically.
You don't have to become an interpreter of dreams. Kuinterpret ndoto ya mtu. Huhitaji kuwa mfasiri wa ndoto maarufu duniani ili uweze kutafsiri ndoto za mtu unayemchukia. Hata adui zako, vitu ambavyo uliwaeleza huwa wana tafsiri zake. Hawakuchukii tu bure. Ni kwamba tu ukimweleza mtu, hata kama ni maono yako tu, hata kama ni jambo unalotaka kulifanya, wanaziweka tafsiri mle ndani. Zile tafsiri wanazoziweka mle ndani ndio zinazoleta chuki. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kumbe hata yule asiyekupenda ukimweleza ndoto zako anajua tafsiri yake. Adui yako yoyote yule anajua tafsiri ya ndoto zako. Adui yoyote yule ambaye amejipanga kukuzuia usifanikiwe, ukimweleza jambo lolote lile, hata kama haujui tafsiri yake, atakueleza yeye mwenyewe tafsiri. Ninapenda Gideoni anaambiwa na Mungu, nenda kawapige Waashami. Baadaye alipokuwa anaogopa, Mungu akamwambia shuka kwenye ngome ya Waashami ukawasikilize wanachokisema. Sorry, Wamidiani. Baadaye aliposhuka kwenye ngome ya Wamidiani akasikiliza wanajeshi. Mmoja ameota ndoto usiku, anasema bwana, nimeota ndoto. Ehe, mkate wa shairi umeanguka kutoka mbinguni ukaipiga kambi ya Midiani, kambi nzima kuanzia mwanzo, hema ya kwanza mpaka hema ya mwisho. Mwenzake hapo hapo anarukia, anamwambia haikosi, huo ni upanga wa Gideoni. Unawaza upanga na mkate vinaendana vipi? Ni nini? Adui kama amekuota wewe, ana tafsiri yake, na ukimweleza ndoto uliyoiota wewe pia ana tafsiri ya hiyo ndoto. Kwa hiyo ule ugomvi na vita unayopitia ni njia tu ya kuelekea kwenye ndoto yako. Chuki anayokuchukia adui yako ni kwa sababu ya ndoto aliyoiota yeye mwenyewe au ndoto yako uliyoota wewe ukamweleza. Kwa nini? Kwa sababu kama ndoto ameota jirani inakuhusu wewe humo mle ndani, hiyo ndoto itatokea vile vile kama vile ulivyoota wewe mwenyewe. Haleluya. Wakikueleza wewe ya kwamba nimeota 1 2 3, ujue ndio inakuhusu wewe. Kwa hiyo kumbe ninajifunza ya kwamba wakati mwingine ndoto zinazotuhusu sio lazima tuote sisi. Unatakiwa tu isikilize. Adui wanaelezana. Majeshi, majeshi. Na Mungu ana namna ambayo atakuletea tu ndoto zao. Na mimi ninaomba Mungu kwa jina la Yesu, kama akiwepo adui yoyote, aidha adui yako binafsi au adui wa kanisa, aote ndoto ya kutisha itakayomuonyesha jinsi sisi tulivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye ana ndoto au Mungu anataka kufanya jambo kwa ajili yake, kuna namna atakusikilizisha hata ndoto za maadui zako, kwa sababu kumbe hata adui yako mwenyewe anaota ndoto zake kukuhusu. Ukisikiliza wanapoongea, unajua ya kwamba ushindi uko hapa, na usipuuze. Gideoni aliposikia haikosi, huu ni upanga wa Gideoni, kakimbia akaenda kuambia wenzake, kesho tuwashukie. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amewaweka mikononi mwetu. Haleluya. Sasa hawa ndugu na baba na mama, mwanzoni waliokuwa wanamkemea ni ndugu zake, kaka zake. Wanamuuliza, wewe dogo, unawaza sisi tutakuinamia wewe? Nione kwanza. Inawezekana hawakuishia hapo na maneno mengine mengi. This time baba yake ndio anamkemea. Sijui kama unasoma kama mimi. Anasema baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu. Kuhusudu ni kuonea wivu, si ndio eh?
Wakamuhusudu, wakamwonea wivu, wakazidi kumkasirikia. Lakini ndugu yangu, hata kama ukitukasirikia, there's nothing you're going to do. Yaani hakuna chochote utakachokifanya kubadilisha ndoto, kwa sababu sisi ndoto zenyewe hatuziombi, hatulazimishi kuziota, zenyewe zinakuja tu. Na zile walizoota wao hatukufanya sisi waote. Walipewa tu taarifa ya kwamba huyu usishindane naye. Majeshi, majeshi. Kwani wewe hujawahi kusikia sehemu wanaelezana, yaani mimi bana, yaani nimeota ndoto eti huyu binti aliyekuja hapo juzi ananikimbiza na fimbo, amenichapa kweli. Ha! Unawaza? Ukisikia, ukirudi nyumbani unakaa vizuri, na kuchapa kwa jina la Yesu na kufuata na kufukuza. Kama ni kwenye nafasi umchape mpaka atoke. Majeshi, majeshi. Wanasema haikosi, huu ni upanga wa Gideoni. Lakini Mungu alimwambia kawasikilize. Alipokwenda kuwasikiliza, anasikia ndoto zao. Ndoto zao zinakuhusu, ndoto zao zinamhusu Gideoni ambaye ndiye amechaguliwa na Mungu. Haleluya. Leo mwambie mwenzako, ni vizuri kusikia maadui zako na ndoto zao, kwa sababu kuna maadui hawalali, yaani ndoto wanazoziota ni wewe tu. Kwa hiyo wakati mwingine hawakwambii, ila wanakuja ofisini wakikuangalia wanajisikia kupata hasira kwa sababu wamekuota usiku unawachapa, wengine wamekuota unawakimbiza, wengine wanaota kabisa wamechukua nafasi zao, kwa hiyo wanakuchukia mno. Na bahati mbaya wakiziota zile ndoto, hata kama wakienda kwa mganga kuuliza, wanaambiwa huyo mtu umwezi, kwa sababu wao wakiota ndoto si wanaenda kuuliza kwa waganga wao, kama vile alivyokuwa Nebukadreza, alivyokuwa Farao na wafalme wengine. Wanapoota ndoto wanakimbilia kwa waganga kwenda kuuliza. Wakiuliza kwa waganga wanaambiwa ndivyo ilivyo, huyo humwezi. Sasa tufanyeje? Huyo yani humwezi, mwache tu. Kwa ni mwache achukue kiti changu? Ndiyo, mwache achukue kiti, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa na Mungu wakati huo. Sasa mzee anauliza, wewe dogo, kiherehere, kimbelembele, ya kwamba mimi baba na mama yako na ndugu zako waje wakusujudia hadi nchi. Nini? Kwa sababu aliota ya kwamba wamemwinamia. Lakini je, unawaza vitisho vyao vitaifuta ndoto? Hebu mwambie jirani yako, kitisho cha mtu hakifuti ndoto yangu. Lakini kwenye vile vitisho ujue kabisa ndio njia ya kuelekea kwenye ndoto. Haleluya! Kwa hiyo vile vitisho ni sehemu kabisa ya kutokea kwa hiyo ndoto. Lakini mimi nikampenda sana baba yake. Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Huyu ameanza kuota hizi ndoto, aje tumwangalie. Akalihifadhi moyoni, akakaa nalo. Najua mwanangu huyu alishawahi kuota. Haleluya! Na wazazi mara nyingi huwa ndio wanafuatiliaga ndoto za watoto wao. Kwa mzee akakaa nalo akalitunza. Wakati wengine wanamchukia, mzee akalitunza moyoni. Anajua kama jambo mtu akiota hilo jambo litatokea. Haleluya. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, huyu ni Yakobo, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Huyu mwota ndoto aliyeota ndugu zake wanamsujudia, hata kwenda kuchunga tu na ndugu zake haendi. Yeye anatuma tu baadaye, yaani jamaa, hebu nenda kaangalie ndugu zako, je, hawajambo na kundi lipo, alafu baadaye uniletee habari.
Yaani ni katoto kapendwa kababa, hakaruhusiwi hata kufanya chochote. Sasa dogo, kama unakaa tu nyumbani utasujudiwa vipi? Haijalishi, wakati wa kusujudiwa ukifika, wale waliotakiwa kusujudu watasujudu tu. Haleluya. Wakati wa kukaa kwenye kiti ukifika, yule aliyetakiwa kukaa kwenye kiti atakaa tu, hakuna namna ya kumzuia. Haleluya. Hiyo baba yake anakaa nyumbani anatumatuma, haya dogo, nenda dukani, dogo, nenda kaone ndugu zako. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Lazima uone, ujue jambo moja, ya kwamba kwenye njia ya kuelekea kwenye ndoto huwa kuna kutangatanga wakati mwingine. Huwa kuna wakati wa giza, uelewi, hujui mwelekeo, hujui pa kwenda. Akafika sehemu, jamaa anazunguka zunguka nyikani. Huyu aliyekuwa nyikani alijuaje? Kwa sababu inawezekana alimuona mara ya kwanza kapita, mara ya pili kapita, mara ya tatu, kwa sababu kutangatanga si ni kwenda na kurudi bila kuwa na mwelekeo. Kwa kumbe mtu mwenye ndoto anaweza akapoteza mwelekeo kwenye njia yake. Lakini mimi ninataka nikwambie jambo moja ambalo jambo hili ni hakika kabisa. Hata kama ukipoteza mwelekeo kuelekea kwenye ndoto yako, Mungu ameweka watu njiani kwa ajili ya kukurudisha kwenye line. Haleluya. Mungu anaweka, yani njia ya mwenye ndoto, hata kama atafika mahali kapoteza mwelekeo, Mungu ataweka watu wa kumwelekeza kule njiani. Sasa nawaza huyu jamaa alikuwa anafanya nini nyikani? Kazi yake kusikiliza umbea. Walikuwa wanaongea wanaenda Dothani. Jamaa amewasikia, lakini amewekwa kwa ajili ya muota ndoto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mungu ameniandalia mtu wa kunielekeza endapo nitatangatanga kwenye nyika ya kuelekea kwenye ndoto yangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu jamaa yeye yupo nyikani, haendi kuchunga na haelezewi, hata jina lake halitajwi wala alichokuwa anakifanya nyikani hakitajwi, lakini yupo. Na nyikani sio sehemu ya kukaa, sio makazi. Hawasemi alikuwa nyumbani kwake, huyu hajajenga nyikani. Huyu mtu yupo tu nyikani, anaendelea na shughuli zake nyingine tu, lakini in a way amewekewa moyoni kufuatilia mambo kwa lengo la yule mwenye ndoto. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye ndoto, kwenye njia yake wameandaliwa watu. Amen. Kwenye kutangatanga kwake wameandaliwa watu. Nimekwambia tangu mwanzo ya kwamba hata ile chuki iliyokuwa mioyoni mwa ndugu zake haikuwepo kwa bahati mbaya. Kwa sababu nini? Na wenyewe ni watu waliowekwa kwenye mwanzo wa njia yake ya kuelekea kwenye ndoto. Haleluya. Kwa hiyo kwenye njia kila mahala wamewekwa watu wazuri na wabaya, wanaokupenda na wanaokuchukia, wanaopenda kukuona kila saa na wasiopenda kabisa kukuona. Haleluya. Tuendelee tena kidogo, kwamba nimesikia wakiwa wanasema wanaenda Dothani. Wewe mzee ulikuwa unasikiliza watu kwa lengo gani? Kwa ajili ya kupata taarifa za kumpa mwenye ndoto. Naomba Mungu akupe watu wa kukupa taarifa kwenye njia yako kwa jina la Yesu. Wakamwona toka mbali na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Kwa kwenye maisha, Biblia inaposema wakamwona kutoka mbali, ina maana tu ya kwamba kuna watu ambao hata wewe mwenyewe hujijui tayari walishakujua utakuwa nani. Kuna watu ambao kabla haujafika hapo ulipo leo walishakuona tangu mwaka jana.
Kuna watu ambao mnapokuwa unaelekea kwenye hatua fulani hivi ya kiroho, wenyewe washakuona uko tu wazi kwao, yani kazi yao ni kukufuatilia. Biblia inasema wakamwona tokea mbali anakuja, na wakimwona anatembea wanajua kajamaa kanakuja, kaota ndoto kale. Haleluya. Unaenda kufanya nini Yusufu? Niko kwenye njia ya kuelekea kwenye ndoto yangu. Haleluya. Somo letu ni njia ya kuelekea kwenye ndoto. Ukiwa unaelekea kwenye ndoto yako, wapo wale ambao hawakupendi kabisa, lakini wanakuona kutokea mbali. Ninaomba Mungu awaonyeshe njia zako, awaonyeshe kwenye ile ndoto watakayoiota, wakuone kutokea mbali, waanze kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpango wanaoupanga sio mzuri, lakini hiyo ndio njia ya kuelekea kwenye ndoto. Kila mtu leo nataka tuombe. Kila mtu ambaye amewekwa kwenye njia akuone kutokea mbali, aandae kabisa. Yaani wewe ukifika, kile kilichoandaliwa kipo, ni kukipokea tu. Haleluya. Hawa ndugu wamechanganyika. Kuna ambao wanawaza tukomeshe ndoto zake, lakini kuna mtu mwingine anaitwa Rubeni anasema nimchukue nimrudishe kwa baba yake, kwa baba. Kwa hiyo mmoja anawaza nikatishe ndoto, mwingine anawaza nimchukue nimrudishe nyuma. Majeshi, majeshi. Na hao watu wote ni wa muhimu. Nataka nikushauri, ukiwa na ndoto kwenye maisha, usijali kwamba watu wanakuwazia nini cha kwanza na wanasema nini kuhusu wewe. Haleluya. Waacha waseme, waacha wawaze. Kila watakachokiwaza kitakusukuma kukupeleka kwenye ndoto yako. Hebu sema amen.
Amen.
Yaani chochote watakachowaza kitageuka kuwa ngazi ya kukupeleka kwenye hatima. Kila watakachokiwaza kitageuka kuwa ngazi ya kukupeleka kwenye ndoto yako. Kwa hiyo waache wawaze, waache waseme. Cha msingi cha kuomba ni kwamba wakuone, kwa sababu kama hawakuoni hawawezi kukuwazia, na kama hawakuwazii hawawezi kukusukuma uende kwenye ndoto yako. Kwa hiyo leo tutaomba, cha kwanza wanione tena mapema, ikiwezekana hata mwaka mmoja kabla, ili wawe na muda wa kutosha kupanga mipango yao ya kunipeleka kwenye ndoto yangu. Wawe na muda wa kutosha kuniandalia, kujadili na kutengeneza mbinu za kunipeleka na kunionyesha njia ya kwenda kwenye hatima.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, wakati mwingine wanaokuchukia ni watu tu waliowekwa na Mungu kwenye njia yako kukufundisha vita tu. Kukufundisha vita tu. Sio lengo, hawawezi. Kwa sababu nini? Hawawezi kukuangamiza, hawawezi kuzuia ndoto yako. Sasa wamewekwa njiani kwa ajili gani? Ni kwamba ili uende kwenye ndoto yako, kuna namna ambavyo unahitaji kupigana. Kuna namna ambavyo unatakiwa kujua vita vya aina fulani fulani. Sasa wale wanaletwa mapema, wanaiona ndoto yako mapema, wanaanza kukufundisha vita ambayo hiyo vita itakusaidia kule unakokwenda. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Kwa hiyo wakamwona kutokea mbali. Alipomwona kutokea mbali, wanasema kajamaa kanakuja. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Yaani kuwaendea ni sawasawa na kusogea karibu na ndoto yake. Haleluya. Anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kwa hiyo kumbe hawa jamaa pamoja na chuki waliokuwa nayo mwanzo, haikuwa na tatizo sana ya kwamba wasingefika kwenye hatua wakamuua mdogo wao, lakini zilipoingia sasa na ndoto imekuwa mbaya. Kwa hiyo wanamuua sio kwa sababu ya taarifa alizokuwa anapeleka kwa baba. Wanamuua sio kwa sababu eti amekuwa kijana mbaya tangu utoto.
Wanataka kumuua sio kwa sababu ndiye anayewachongea kwa mzee. Wanamuua sio kwa sababu ya ile kanzu nzuri aliyopewa na baba. Wanamuua sio kwa sababu anapendwa na baba yake. Wanamuua sio kwa sababu kazaliwa na mama mwingine. No. Wanamuua tu kwa sababu ya ndoto alionayo. Anasema haya na tumuue ili tuone ndoto zake. Anasema eti wakatunga na jambo la kumwambia mzee. Kama mzee ni rahisi tu, tutamwambia mnyama amemla. Lakini tunachotaka sisi tuone zile ndoto zitakuwaje. Aha. Unaona ya kwamba hata adui anayekuchukia anajua ile ndoto uliyoiota itatimia. Haleluya. Kumbe pia adui ambaye anazijua ndoto zako, na yeye halali anatafuta namna ya kuzikatisha hizo ndoto. Lakini mimi ndoto yangu haiwezi kukatishwa na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Ndoto yako haiwezi kukatishwa na mtu yeyote. Wanaweza wakafanya mipango, wanaweza wakafanya juhudi, wanaweza wakajipanga kadiri wapendavyo, lakini ndoto ya mtu lazima itatimia. Aidha wanajipanga mchana, wanajipanga usiku, wenyewe watakapokuwa wanajipanga wanakusogeza karibu na ndoto yako. Kila mpango wanaofanya utakutengenezea njia ya kuelekea kwenye ile ndoto. Haleluya. Kwa hiyo kumbe adui anayezijua ndoto zako huwa ana take time, anachukua muda wake kuifuatilia hiyo ndoto. Sababu Biblia haituambii ya kwamba ulikuwa umepita muda gani tangu alivyoota ndoto mpaka alivyoenda kuwaona ndugu zake. Inawezekana ilikuwa baada ya mwaka, baada ya miezi, lakini ndugu zake wanaikumbuka zile ndoto. Wanasema eti tumuue. Ina maana nini? Tukatishe ndoto hizi au tuone kama zitatokea kwa mtu mwingine. Je, zitatokea akiwa amekufa? Lakini mimi nataka nikwambie, mwota ndoto hata kama ukimtupa shimoni atatoka tu. Mwenye ndoto hata kama ukimweka kwenye gari ukafunga milango alafu ukachoma moto, gari itaungua, mwota ndoto anatoka mzima.
Amen.
Haleluya. Kwa kumbe jamaa wanasema walivyomuona kwa mbali tu wakaanza kupanga mipango ya kuikatisha ndoto yake. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hakuna mtu yeyote wala hajazaliwa mtu mwenye uwezo wa kukukatishia ndoto yako.
Hakuna mtu yoyote wala hajazaliwa mwenye uwezo kukatishia ndoto yako.
Hebu sema kwa ajili yako mwenyewe, sasa sema hakuna mtu anayeweza kuikatisha ndoto yangu.
Kuikatisha ndoto yangu.
Mtu wa namna hiyo hajazaliwa na wala hatazaliwa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Hebu angalia jambo hili. Rubeni anawaza ya kwamba anatakiwa amwokoe mdogo wake, lakini mpango wa Mungu amemleta ili wale watakaopanga mpango wa kumuua wajikute kwa mpango huo wamempeleka Misri. Lakini ndugu yake yeye anawaza nimrudishe nyumbani, ambayo kumrudisha nyumbani pamoja na hatari zinazomkabili ni kumbeba, kumrudisha nyuma, kumtoa kwenye njia yake. Rubeni anaonekana kama anataka kumsaidia. Nataka nimsaidie mdogo wangu kwa sababu yuko kwenye hatari ya kufa. Lakini lengo la kumsaidia huku ni kumrudisha nyuma alikotoka. Hebu sema katika jina la Yesu, ninakataa kurudishwa nyuma, kurudishwa nilikotoka katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu amewaandaa ndugu zake ili wamsukume aende zake Misri kwenye ndoto yake, aende akajiandae kuja kusujudiwa na ndugu zake. Lakini kuna ndugu mmoja anajiwaza, mimi ni mwema, nimrudishe nyuma, nimrudishe kule alikotoka, nimrudishe kwa baba.
Hebu sema nakataa kurudishwa nilikotoka kwa jina la Yesu. Nakataa kurudishwa nilikotoka kwa jina la Yesu. Hatari ya kurudishwa ulikotoka ni hii, inabidi muda ule aliyotangatanga nyikani aje atangetange wakati mwingine. Na bahati mbaya au bahati nzuri, asante Roho Mtakatifu, Mungu akikuandalia mtu kwenye njia yako anamwandaa mara moja, ukishapita pale imeisha. Ukitangatanga kwenye maisha mara moja, hautatangatanga tena. Inawezekana hatua unayoiendea ni ya hatari, lakini mtu akikurudisha nyuma inabidi ukaanzie kule tena kwenye kutuma na baba, upite nyikani utangetange tena. Na bahati mbaya yule aliyekuwepo kule nyikani aliyekusaidia mwaka jana, yumkini alikwisha kuondoka. Kwa hiyo ni hatari, hatari, hatari kubwa kupata mtu yoyote, hata kama anakufanyia wema, kukurudisha kule ulikotoka, bila kujali ya kwamba hapo ulipo saa hizi kuna hatari kiasi gani. Kwenye hatari uliopo sasa hivi ni pazuri kuliko kule nyumbani ulikotoka.
Amen.
Kwenye hatari uliopo sasa hivi ni pazuri. Kwa nini? Kwa sababu ni hatua ya kuelekea kwenye ndoto zako.
Amen.
Haleluya. Kwa kuna watu uko nao leo unawatamani wa jana, unasema kule wale niliokuaga nao mwaka juzi walikuwa wema. No, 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 no. Usitamani kurudi kule. Usitamani mtu yoyote akurudishe kule. Huwa tunafika mahali kwenye ofisi zetu, mtu ulihamishwa ukapelekwa sehemu nyingine. Ulipohamishwa pale, umefika umekutana na upinzani, unawaza, bosi, naomba nirudishe kwenye ile ofisi ya zamani. Yaani huku kwa kweli, yani sio kabisa. Mwambie mwenzako hapo hapo ulipo, pamoja na hatari zake, hiyo ndio njia ya kuelekea kwenye ndoto yako. Mwambie usitamani kurudi nyumbani. Haleluya. Kwa nini? Kuna mahali ambako ukifika ndiyo ndoto inakaribia.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wewe si umetoka kwa baba yako, umeenda nyikani, umetangatanga. Huo wakati wa nyikani wa kutangatanga, achana nao, kwa sababu kwenye njia yako ya kurudi kwa baba itabidi upite kila mahali ambako ulikuwa umepita zamani. Inawezekana wakati wa kurudi usitangetange nyikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa kurudi kule ulikotoka huo unaonekana rahisi, lakini huo inachelewesha. Ndio maana nataka nikwambie, kama umeokoka, umeamua kumfuata Yesu, hata kama maisha yako yamekuwa magumu huko kwa Yesu, don't dare, usijaribu kuwaza kurudi kule duniani ulikotoka. Kwa nini? Sababu kurudi duniani iko moja kwa moja, ni njia tu iliyonyoka. Sehemu ulikokuwa umetangatanga kufika hapo ulipofika, hautatangatanga. Kwa sababu nini? Njia ya kurudi si ni rahisi, njia ya kurudi si ni mteremko. Lakini mimi nataka nikwambie, njia ya kwenda kwenye ndoto haijawahi kuwa rahisi, haijawahi kuwa mteremko, lakini pamoja na milima yake yote, pamoja na mabonde yake yote, pamoja na giza lake lote, pamoja na mateso yake, njia lazima tu itakufikisha kule unakokwenda. Kwa nini? Kwa sababu njia hiyo imeasisiwa na Mungu mwenyewe, na waliopo kwenye hiyo njia wamewekwa na Mungu, wema na wabaya. Yaani kwenye njia ya kuelekea kwenye ndoto yako na wauaji wapo na jeshi kwa jeshi. Chukulia scenario hii hapa ya kwamba kwa mfano kuna mtu daktari anaandaliwa sehemu, sawa ambaye atakupeleka kwenye ndoto yako, atakuvusha mahala. Alafu wewe ukiwa unapita njiani, Mungu anawaza huyu jamaa atakutanaje na yule daktari? Analeta kamtu kamoja kana kukaba, kana kuvunja na mkono. Ukifika hospitali daktari atakaye kutibu. The connection. Majeshi majeshi. Hapo kuna mtu anasema sio mimi kwa jina la Yesu.
Sio mimi kwa jina la Yesu.
Sio mimi kwa jina la Yesu.
Lakini unajua nini? Ni kwamba njia ya Mungu ya kumpeleka mtu kwenye ndoto yake ni kamilifu, ilishapangwa kabla misingi ya dunia haijawekwa. Njia ya kuelekea kwenye ndoto yako ilishawekwa kabla haujaota hiyo ndoto. Ndiyo maana kabla Yusufu hajaota wakazaliwa kwanza akina Rubeni. Haleluya. Wakazaliwa akina Simeoni. Wakazaliwa kaka zake wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu angekuwa yeye ni mtoto wa kwanza, tuseme Yusufu mtoto wa kwanza wa mzee Yakobo, sasa angekuwa mmojawapo wenye roho mbaya ambaye ndiye angekuwa anawaza auwe mdogo wao. Lakini nini ninachotaka kukwambia ni kwamba njia ya mtu ya kuelekea kwenye ndoto yake ilishapangwa, ilishakamilika. Hiyo roadmap ipo. Mungu anajua utaanzia hapa, utaenda hapa, utaenda hapo, utapigwa hapa, utatarapeliwa pale, baadaye utafika pale.
Amen.
Kuna watu wengine mko hapa, kama Mungu angekuwa amewafanikisha kwenye yale mapambano mliokuwa mnapambana, hata leo msingekuwa mmeokoka. Sasa mlikuwa na kila kitu, ulikuwa na akili ya kupambana, unapata hela. Haleluya. Lakini kwa sababu hatima ya mtu inapangwa na Mungu, kwa sababu ndoto za mtu zinatokea kwenye mpango wa Mungu, kuna wakati mwingine anashusha kila kitu, anashusha, yani nasema anashusha yani kila kitu, yani anakufanya hauna mwelekeo. Ukifika mahali sasa ukiokoka, anaanza sasa kukuinua tena kupeleka kwenye ndoto yako. Amen. Amen. Na hakuna njia ya kuelekea kwenye ndoto ambayo imenyoka, eti nimetoka hapa njia inaenda moja kwa moja napita hapa. Hamna, hamna, hamna. Lakini jambo la muhimu ni lazima ujue wote unaokutana nao wamewekwa na Mungu kwa lengo la kuitimiza ndoto yako. Kwa tumemwona yule amesaidia jamaa akafika kwenye hatua, wengine wakamwona kwa mbali. Ruben yeye anasema nimrudishe, sema nakataa kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu. Ruben anasema kamwekeni mahali ili nimrudishe. Mimi nakataa kurudishwa. Hebu sema nakataa kurudishwa kwa jina la Yesu. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Hapa birika wanaongelea kama kisima, kisima kilishachimbwa, jamaa wakamtupa kwenye kisima, wakamtenga na ndugu zake, yuko peke yake kwenye kisima. Huwa lazima kuna kagiza kule, wakamtupa kwenye giza. Lakini nini? Yaani ni kwenye njia yake. Hapo ndio anatoka kwa baba yake hivyo. Ndio anatoka kwa mtu ambaye anampenda. Kumbuka saa hizi yuko nyikani huko na watu wote wasiompenda. Na sehemu za kumuulia zipo nyingi za kutosha. Yaani yule babirika alishakauka, jamaa wanawaza kama lingekuwa na maji tungemdumbukiza. Lakini Mungu ameandaa birika fulani tu ambalo halina maji, wakamtupa mle. Wakati huo huyo anayewaza kumrudisha hayumo. Sio, unanielewa? Ya kwamba hao wanapofanya hayo yote, sijajua Rubeni alikuwa ameenda wapi. Na Mungu alimuondoa Rubeni kwa makusudi ili asiwahi kumrudisha, kwa sababu lengo la Mungu sio kurudi nyumbani kwa baba, ni kumpeleka huyu Misri ili asujudiwe. Kwa hiyo kwa namna fulani Mungu akamtenga Rubeni mpaka hao wajamaa wakafanya yote walioyafanya. Kwa kumbe Mungu akitaka kukufanikisha anaficha baadhi ya watu, anawachelewesha. Kwa nini? Kwa nini Ruben hakuwepo wakati wameenda kumtupa kwenye birika? So angemtupa tu alafu naye angemchukua alafu baadaye amkimbize kwa baba. No, njia ya Yusufu sio kurudi kwa mzee Israeli.
Njia ya Yusufu haikuwa afike nyikani alafu arudi kwa baba yake ndio akaanze kwenda Misri. Yaani kama angekosa ile opportunity ya kuuzwa kwa Ishmaeli, ndio imekula kwake. Huwezi kunielewa eh? Ni ngumu eh? Yaani angepoteza ile opportunity ya kuuzwa. Niendelee tena kusoma kidogo, nafikiri ninatangulia maandiko. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Kwa hiyo wajamaa wamemtupa jamaa gizani, yupo kule, wenyewe wakarudi kwenda kula. Nataka nikwambie jambo, sema yeye. Wale wanaotakiwa kukupeleka kwenye hatima yako na kwenye ndoto yako, wenyewe wakiisha kukutupa kwenye giza ambako ndiko unapotakiwa kuwa, wenyewe wanaendelea kula, wanaendelea na maisha yao. Ndio maana huwa anasema hata siku moja usikubali mtu eti mimi sili kwa sababu dada nani amenisema. Yaani unapata pressure kwa sababu fulani, yani ananifanyia mabaya, yaani sijui ni mtu wa namna gani yule. Wakishamaliza kazi yao huwa wanakaa chini wanakula, na wakirudi nyumbani kwenda kulala wanalala vizuri, usingizi mzuri, usingizi mnono. Ni wewe tu unapata pressure kwa sababu ya watu wanakusema. Ni wewe tu unapata pressure kwa sababu kuna mtu sehemu akukutendea mema. Wajamaa wakakaa kitako wenyewe wanakula. Bila shaka walikuwa wanakula huko wanacheka, wanasema aisee, wanagonga bwana, yani. Na kanzu iko pale. Na hapo kesha chinjwa mbuzi wa mzee, wakaenda kusema si hayupo. Kanzu imechofya kwenye damu, imeshaandaliwa. Mungu akitaka kukupeleka kwenye ndoto yako, atalazimisha mpaka na watu wengine waseme uongo ili uende kwenye ndoto. Wajamaa wamekaa, wamekula, walipomaliza wazaa, sasa tunamkabilije mzee? Twendeni kwa mzee na kanzu. Mzee, hebu tambua hii kanzu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie njiani kuna pressure nyingi, ila siangalie tu. Kwa jamaa yupo kwenye birika, jamaa yupo gizani, ndugu zake wamemtupa kule. Wao wamekaa wanakula, wana furaha tu, yaani hata hawawazi kama kule kuna mtu. Lakini mimi nataka nikwambie, hata kama wakikutupa shimoni, Mungu atakuwa na wewe pale pale shimoni. Cha msingi, hiyo ndio njia ya kuelekea kwenye ndoto. Amen. Ya kwamba kuna vitu vingine huwezi kuvikwepa, yaani huwezi kuvikimbia. Ukivikimbia ndio hivyo, uko hapo utachelewa. Haleluya. Nao wakakaa kitako kula chakula. Walipowaona sasa Waishmaeli, mstari wa 26, sijui Yuda uaga na nini ili jina ili Yuda. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Kwa hiyo limekuja wazo ya kwamba jamaa, situtaka kumuua, sisi tumuuze tupate shekeli. Kwanza kuna faida sasa za kuuza, ya kwamba kwanza tutakuwa tumepata hela, alafu pia tutakuwa hatuna nani hatia ya kuua. Lakini kwenye kiti cha enzi Mungu anaona mpango wangu unaenda vizuri, ila chini huku kuna mtu anauzwa, yaani unauzwa kabisa kama bidhaa. Mungu akiangalia kutoka mbinguni anasema yes, Waishmaeli wamefika kwa wakati kabisa kama nilivyoamuru. Wazo limekuja kwa Yuda, bila shaka alimwambia, alafu jamaa una akili wewe, tumuuze shilingi ngapi? Kayuda anakuwaga tu na akili za hela. Ndio maana hata kwa Yesu alikuwa ni Yuda aliyemuuza. Sasa mshiko.
Anawaza hela, tumuuze shingapi? Ah, bana, yeyote tu, watupe tu hela tutoshe kugawana angalau kila mtu 50,000 50,000. Wakamuuza. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Haleluya! Hatua ya kusujudiwa inazidi kukaribia, lakini kwa bahati mbaya hakuna namna yoyote utakayowaza ya kwamba utakuja kusujudiwa na ndugu zako ambao wamewaacha kule mbali. Kwa nini? Sasa mwenye ndoto anaanza kuwaza, hata kama angezikumbuka anawaza ndoto nyingine zinadanganya jamani. Sasa mimi huko Misri mpaka ndugu zangu waje wanisujudie saa ngapi? Angalia mwenzako, mwambie usijali, hata kama huko Misri watakuja huko huko. Majeshi majeshi. Kwa hiyo hapa dogo alishasahau habari ya ndoto. Umeota ndugu zako na baba na mama wamekusujudia, lakini baba na mama wako kwenye nchi nyingine, wewe umepelekwa kwenye nchi nyingine. Nataka nikwambie jambo, sema yeye, hakuna umbali, hakuna umbali, hakuna umbali ambao unaweza ukaifanya ndoto isitimie. Hakuna umbali, yaani huwezi kwenda mbali na ndoto yako kiasi cha kushindwa kuitimiza. Njia ya mtu ya kwenda kwenye hatima yake, kwenda kwenye ndoto yake imehaririwa na Mungu. Wale wote ambao uliona kwenye ndoto watakufuata huko huko ulikokwenda.
Amen.
Haleluya. Sio kama umenielewa. Ya kwamba njia hiyo imehaririwa na Mungu, ina kona kona nyingi. Hata kama wale uliowaona kwenye ndoto wamewaacha huku, kuna siku tu watakuja utakutana nao huku. Haleluya. Itatokeaje? Imehaririwa, iko kwenye blueprint ya Mungu, iko kwenye kitabu cha Mungu cha mtu cha maisha yake. Kwa kila ndoto, yaani wewe hata kama umeiota, unajua nataka uwaze ya kwamba inawezekana umeota unaendesha supermarket na saa hizi unafanya vitu vingine tofauti kabisa. Yaani hiyo itakuja tu. Rafiki yangu kule anasoma sasa hivi, unawaza utaenda kuajiriwa. Ukiota tu ya kwamba una hospitali yako, usiwaze ya kwamba itakuwaje. Kile ulichokiota kitatokea vile vile, kwa sababu ndoto ni taarifa za rohoni zinazokupa mwelekeo wa maisha. Aidha uikatae au uifuate. Ukiamua kuikataa kwa sababu ni mbaya, njia ya kuelekea kule inafungwa, na wale wanaotakiwa kuleta hayo mabaya wanafungiwa njia zao, unakuwa uko salama. Lakini kama ni ndoto nzuri unaitaka, unasema naita, nafungua njia, unaenda kwenye hiyo njia.
Amen.
Hata kama ina maadui 1000, mtu yeyote mwenye ndoto ataenda kwenye ndoto yake kwa jina la Yesu. Amen. Usikubali kurudishwa nyuma, usikubali kurudishwa. Kwa sababu Ruben anawaza nikimrudisha nitakuwa nimemsaidia. No, hajakusaidia. Hajakusaidia. Then kwenye ndoto kumbe tunawaona kuna baadhi ya watu walitusaidia wakatuchelewesha. Haleluya. Yaani kuna mtu kabisa unahisi kama alikusaidia, lakini pale ndipo alipokuharibu wewe. Majeshi, majeshi. Kwa mtu yeyote ambaye una ndoto, Njia ipo kabisa, ilishahaririwa, huwezi kuibadilisha. Wote wanaotaka kukusaidia na waliokusaidia juzi juzi ile watakurudisha nyuma. Kumbe kuna sehemu nyingine unatakiwa kukomaa pale pale, kaza hapo hapo. Amen. Ndio maana nimeanza kwamba sisi tuna kanisa letu liko zuri tu pale, lakini kama hapa tulipo ni njia ya kuelekea kwenye ndoto yetu mojawapo, mimi sina tatizo na hilo.
Amen.
Sina kabisa tatizo. Yaani I have no problem yani. Mtu akikusikia hiyo anawaza baba wao hujali. Hujui njia za Mungu. Njia zake hazichunguziki. Akili zake ziko juu sana, njia zake ziko juu sana. Ni lazima kama mtu wa Mungu ujue kama kuna jambo linalotokea kwenye maisha, if that's the way to your dreams, just go, pita tu, pita tu. Kuna vitu vingine utafundishwa, unapita tu kwa ajili ya kujifunza vita. Kwa nini? Kwa sababu unavihitaji kule kwenye njia. Bahati mbaya, haleluya, kwenye ndoto ya Yusufu hakuona birika lisilokuwa na maji. Kwenye ndoto ya Yusufu hakujiona ameuzwa. Kwenye ndoto ya Yusufu hakuiona chuki ya ndugu zake. Alichokiona, wamemwinamia. Wamemwinamia wakiwa wamecheka au wamemwinamia wananuna, haijalishi. Haleluya. Vyovyote vile walivyomwinamia kwenye ndoto, haijalishi kama wamenuna, watainama, watainama tu. Aidha wanacheka, watainama tu. Aidha wanalia, watainama tu. Cha msingi ndoto ipo.
Amen.
Na nikiwa naongea ndoto, wakati mwingine hatumaanishi ile unayoota ukiwa umelala. Tunasema what's your dream? Unataka kuachieve nini? Unataka kupata nini kwenye maisha? Ukiisha kukiona, jua umekwisha kukipata. Njia ilishaandaliwa. Yaani sio rahisi kuona jambo ambalo halikuhusu. Yaani tunaota ndoto alafu haikuhusu. Hamna. Kwa context hiyo ya kusema ya kwamba ndoto sio lazima ile uliyoota ukiwa umelala, ndoto inawezekana ni kila ambacho kiko moyoni mwako unachotaka sana kukifanya. Jinsi unavyojiona wewe umekuwa kesho, inawezekana ndio ndoto yako. Njia yake ipo, imeandaliwa na Mungu. Sisi tuna Roho Mtakatifu. Sasa kama una Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo unayawaza yanakuwa ni Mungu tu anawaza kupitia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu akiwaza, ina maana Mungu ametaka lifunuliwe kwako wakati huo. Na ukiona limefunuliwa, ujue njia ya kulifikia ipo. Haleluya. Niendelee tena kidogo. Kwa hiyo unote ya kwamba Yusufu hakuona kwenye ndoto amevuliwa nguo. Imetoka wapi? Mwangalie mwenzako, mwambie vingine mengine utayakuta kwenye njia yako ya kuelekea kwenye ndoto. Yaani mengine unayakuta njiani. Kwa sababu yani mimi nina hakika kabisa kama Yusufu siku hiyo kwenye ndoto angekuwa ameona amevuliwa, baba angemtuma, angesema hii ndio niliona kwenye ndoto, siendi. Over my dead body. Mzee, nilishaota jambo hili, siendi. Kwa hiyo Mungu akamuonyesha tu mwisho, pa, umesujudiwa. Mengine mwambie mwenzako, mengine utayakuta njiani. Mengine utayakuta njiani, hauonyeshi yote, huonyeshi mchakato.
Tuoneshe mchakato.
Yani God does not deal with processes in the dream. Anakuonyesha tu pa, matokeo ya mwisho yako pale.
Picha yani ni picha lipana, picha kubwa. Unafikaje pale? Utakutana naye mezani. Wale wanasemaga tutakuwa na kikao, ajenda zitakuwa nini mwenyekiti? Utazikuta mezani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akishakuandalia sehemu unaenda, nyingine utakutana nazo njiani. Na ndio maana sema mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu huwa yanafunguka kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Ukisubiri uone kila kitu, hautafanya kila kitu duniani. Majeshi, majeshi. Adui anapoinuka, yumkini kwenye script ameandikiwa cha kwake cha kufanya. Script ya Mungu. Kwa sababu nini? Maisha yetu si ni kama movie. Utaanzia hapa, inaandikwa script, utafika hapa, watakupiga ngwara hivi, utaanguka chini, utasogea, wakifika hapo utakutana na mzee mmoja atakuelekeza. Baada ya kutangatanga utazunguka kama mara tatu, ukifika hapo watakudumbukiza kwenye shimo, lakini sterling yafi. Kwenye picha inaonyesha walikushika watu watatu wakakurusha, lakini kumbe ni kwenye movie tu, walikushika wakakudumbukiza pole pole. Hata kama walikurusha, kuna malaika wenyewe akudaka akuweka chini, akamwambia dogo, tulia hapa. Waishmaeli wakija unatoka, unaendelea na safari. Haleluya. Kwa kumbe kwenye safari ya maisha kuna nyakati za kutangatanga, kuna nyakati za kukaa kwenye birika, kuna nyakati za kutulia. Hufanyi chochote kwa sababu nini? Huna msaada. Lakini kuna nyakati pia za wale waliokutupa shimoni kukutoa wenyewe. Hizo moment pia zipo. Kwa sababu walipoona Waishmaeli, kwani walimwambia dogo toka? Biblia inasema wakaenda wakamtoa. Na mimi ninaomba kwa jina la Yesu, wakati utakapofika, wala ambao walikuweka kwenye kona wakutoe, wakuache uende kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna wakati wenyewe tu wa kukutoa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye script ipo ya kwamba aliyekudumbukiza ndio huyo huyo atakayekuja kukutoa. Ruben amekataa kushirikiana na ndugu zake, hakushiriki kumtupa kwenye shimo. Kwa nini unataka kumtoa na hujashiriki kumtupa? Aliyemtupa ndiye huyo huyo anayetakiwa kumtoa. Kwa hiyo leo ninataka wakati tutakapokuwa tunaomba, tunaamuru kwa jina la Yesu, wakati wetu umefika wa kutoka. Yule yule aliyetutupa kwenye shimo ndio huyo huyo ainuke atutoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu anasema huyo huyo, wale wale wamekaa, wameshakula, wakawaza, tumuuze. Wakati umefika wa kutolewa. Wakati wa yule aliyekutupa kwenye shimo kukutoa ukifika, atakutoa yeye mwenyewe. Ukifika wakati wa yule ambaye alikuwa anakuonea sana, ukifika huyo huyo ndiye atakayetumika kukuheshimisha. Ukifika wakati yule aliyekushusha, huyo huyo atakuinua. Cha msingi ni wakati umefika. Yesu wakati umefika, anakuja. Kwa kwenye njia kuna watu ambao wameandaliwa. Mwingine anakutupa na kukutoa, anakukabidhi kwa wengine. Hawa Ishmaeli bila shaka wakajua ya kwamba tumepata mali safi leo. Lakini nini, mtu ameuzwa. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo. Ndugu yangu, unamtafutaje jamaa? Waliomtupa washamtoa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye script ilikuwa inaonyesha aliyekufunga ndiye yeye atakayekufungua, aliyekufungia ndiye atakayekufungulia, aliyekutupa ndiye atakayekuokota, aliyekushusha ndiye atakayekupandisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Aliyekushusha huyo huyo kwa kutumia kalamu yake, signature yake, huyo huyo. Kwa sababu kuna namna analazimishwa afanye hata kama
Amen.
Amen.
hapendi.
Amen.
Kwa sababu si ipo kwenye script. Ipo kwenye script. Haleluya.
Amen.
Akarudi kwa ndugu zake akasema, Mtoto hayupo, nami niende wapi? Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Sasa kusema kanzu ya ndugu zetu, tunauliza baba, hii kanzu ya mwanao, hebu itambue. Kama ukishaitambua kama ndio yenyewe, ujue jamaa akishaliwa na wanyama. Kwa hiyo jamaa wanalazimika waseme uongo, lengo script itimie, jamaa apeleke anakotakiwa kwenda. Hebu mwambie mwenzako, njia ya kuelekea kwenye ndoto yako ilishaandaliwa.
Njia ya kuelekea kwenye ndoto yako ilishaandaliwa.
Amen. Kwa hiyo wanatokea watu huko njiani wanafanya vituko, sarakasi za kila aina, lakini lazima uende. Vituko wanafanyiwa, yani kituko kama kuuzwa, jamani, ni kituko kikubwa sana hicho. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Mzee analia leo, akiamka kesho analia, kesho kutwa analia. Unalia nini? Mtu ameandaliwa njia ya kwenda kwenye hatima yake. Kumbe wakati ukiwa unaelekea kwenye hatima yako, kuna watu wengine watalia. Haleluya. Kuna watu ambao watabeba huzuni kubwa moyoni. Kuna watu wengine ambao wataamini ya kwamba umeharibikiwa. Kuna watu wengine wakikuangalia wanasikitika. Ndio rahisi sana kusikia mama anakuambia, mwanangu, kama maisha yamekuwa magumu huko mjini, rudi tu nyumbani hapa, hatuwezi kukosa chakula. Haya maisha ni chakula tu. Au ni wale ambao wanalia wakati wewe uko njiani unaelekea kwenye hatima yako, wanaokuhurumia. Kuna wengine wanawaza ndio keshapotea huyo hatarudi. Mimi nataka niwatangazie kwamba mimi sijapotea, nitarudi tu, kwa sababu ndoto ipo, watakuja tu kunisujudia. Haleluya. Mtu mmoja akasema ya kwamba Yusufu yumkini alikuwa anabeba baraka za familia. Kwa nini? Kwa sababu wakati akiwepo Yusufu, pamoja na kwamba alikuwa kijana mdogo, sio kwa sababu analima, hawakuwahi kupata njaa. Lakini jamaa akaondoka. Nataka nimalizie kwa sababu story ni ndefu na nitaendelea katikati ya wiki tena kufundisha. Jamaa alivyoondoka, ikabidi njaa ifuate huku nyuma. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana uwepo wake ndio uliokuwa unaleta chakula kwenye nchi. Jamaa ameenda Misri, Misri wametajirika kwa sababu yake, wajamaa huko wakaanza kupata umaskini. Kama ingekuwa ni leo wangesema bila shaka hii ni laana ya Yusufu. Haya mambo mabaya yanatupata kwa sababu tulimuuza ndugu yetu. Hapana, kwenye script imeandikwa hivyo ya kwamba mtapigwa na njaa. Lengo njaa hiyo iwapeleke kwenda kwenye kusujudu, kwa sababu kwenye ndoto haya mambo mengine, sijui mtu kawekwa gerezani, mke wa Potifa na kumbaka kijana wa watu, sijui wameletwa wakuu kukaa kutoka kwa mfalme wamewekwa chini yake. Kila sehemu alipokaa Yusufu alibarikiwa. Mtu yule amekaa kwenye nyumba ya Potifa akabarikiwa. Kwa hiyo sehemu ya baraka za nyumbani kule zilikuwa zinatokana na Yusufu, lakini wakati huo wenyewe hawezi kuona kwa sababu Yusufu si ni kijana tu wa nyumbani. Majeshi majeshi. Leo nataka tuombe ya kwamba zile baraka ambazo zinapatikana mahala ziendelee kupatikana maadamu wewe upo, lakini pia baraka zile ziwe zinakufuata popote unapokwenda. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo vinavyotufanya tuwe relevant. Kazini kwako wanafikiri wanakupenda tu, wanakupenda kwa sababu wewe ni mchapakazi. Kwenye biashara unafikiri wanapenda tu, wanapenda kwa sababu wakija wanahudumiwa vizuri. Ukitoka pale, zile baraka zinakufuata kule ulikokwenda. Haleluya. Wajamaa, Yusufu ameenda zake Misri. Kule Misri kila mahala anapokwenda watu wanabarikiwa.
Lakini kubarikiwa kwa hao watu hakukufanya ndugu zake wamsujudie. No. Hili ni somo la siku nyingine, ya kwamba Mungu akitaka ndoto yako itimie, kama ni kusujudiwa, atatengeneza mazingira ya kusujudiwa. Kama ni kusaidia mtu, atamleta huyo mtu, utamsaidia. Sasa watu waga wanawaza, nikaota ndoto ninaongea na rais, jamani, utani huu, yaani mimi rais ninampata wapi? Usijali utampata wapi. Kama umeota unaongea na rais, hatimaye siku moja utaongea naye, na usijali, usijali itakuwaje. Don't worry. Umeota, nina vindoto vyangu fulani hivi, mpaka najiangalia, jamani, nawaza mbona niko mbali sana na hizi ndoto. Lakini jambo moja nalolijua, sema ni kwamba kama niliota hilo jambo lipo na script imeshaandikwa. Hapa nilipo nipo tu kwenye hatua. Hapa na vitu vingine ukivifanya, yani mpaka unajicheka, unawaza ile ndoto niliyoota na kilichonipata jana hakiwezekani. Kama mtu unaota ya kwamba ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kila kitu, kila ukijaribu kuwekeza zinakatika, zinaisha. Script ndio inayosema hivi ya kwamba atafilisika mara 20, mara ya 22 atapata kidogo, mara ya 23 atapata, afu mara ya 25 shujaa. Majeshi, majeshi. Script ndio iko hivyo. Atakimbizwa na ndugu zake, atakwenda mjini, kule mjini watamtesa tesa, baadaye ataanza biashara, baadaye atakuwa tajiri. Script iko hivyo. Watamhamisha kazi hapa, watamhamishia pale, watamhamishia pale, baadaye ataibukia kule alikokwenda. Ndio maana njia zetu sisi za kwenda kwenye ndoto zetu ziko tofauti, na ndoto zetu sisi wote zinatofautiana. Haleluya! Ndoto zetu wote zinatofautiana. Jinsi tunapowaza tunatofautiana. Jinsi tulivyopangiwa kutimiza ndoto zetu, kila mmoja njia yake tofauti. Kuna wakati mwingine, amen, mimi ninatumika kama mwelekezaji wa nyikani. Mwelekezaji wa nyikani. Wakati mwingine hata haujulikani, lakini unaelekeza tu, njoo, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, ukienda anafanikiwa. Alafu wewe uliyeelekeza upo tu. Not necessarily kwamba ukimwelekeza mtu akifanikiwa aje akushukuru. Yusufu alipoelekezwa na mzee wa nyikani hakuwahi kurudi kwenda kumshukuru kwa sababu hakupata hiyo opportunity. Na yumkini Yusufu alipokuwa waziri mkuu Misri, hata huyo wa nyikani hajui. Kwa sababu yeye amemwelekeza, jamaa akaenda zake, amemuonyesha njia ya kwenda kwenye hatima yake, jamaa akabaki nyikani na mambo yake. Lakini je, unawaza aliyemwelekeza hana mchango kwenye maisha yake? Je, ndugu zake waliomtupa kwenye birika hawana mchango kwenye maisha yake? Je, waliomnunua Ishmaeli pamoja na kwamba walipata faida hawana mchango? Kila mmoja, kila mmoja. Kama tungeendelea kusoma mpaka ukamwona na mke wa Potifa, na yeye ana mchango wake. Kila mmoja kwenye maisha yako ni wa muhimu, wabaya na wazuri. Ila kwa tabia ya kibinadamu tungependa kuedit tuwatoe wabaya wote. Mimi nimetumwa na Mungu nikwambie haiwezekani, kwa sababu wao wamewekwa kwenye script kwa ajili ya kukupeleka kwenye ndoto yako. Yaani kadiri unavyozidi kujaribu kuwaondoa ndivyo unavyozidi kujichelewesha. Unavyojaribu kuzidi kuwakwepa, unavyozidi kuwakwepa ndivyo unavyozidi kuchelewa kwenda unapotakiwa kwenda.
Majeshi, majeshi. Kwa nini? Kwa sababu walishakuona kutokea mbali na kuna jambo walishasemezana. Na wewe ukiwaona na mipango yao ukiwakwepa, ujue umeikwepa ndoto yako. Na wakati mwingine wanakusema vibaya, bado unawafuata. Wanakusema vibaya, unawapelekea chakula. Wanakutukana, unawasaidia. Aya, natumue tuone ndoto zake zitakuwaje. Walipokuwa wanaongea jamaa hajui, kwa sababu wameongea wako mbali. Alipofika wanaona kabisa, he, mara he, kama utani utani yani, mara kanzu haipo, mara nini. Jamaa anawaza nini jamani, mbona apiga kelele, lakini haisaidii. Tupa kwenye birika kule, tupa kisimani humo. Jamaa, yani unawaza hivi ndo nakufa hivi hivi. Hautakufa. Mwangalie mwenzako, mwambie hautakufa, utaishi. Mwangalie tena usoni, mwambie hautakufa, utaishi mpaka ndoto yako itimie.